Unasemaje?
Eti unasemaje? Kwa hiyo unajifanya unijue?
Sikujui kweli sasa.
Eti unijui kweli? Yako umefunga, simu umenidhulumu kweli jamani?
Wewe ndio uko na matatizo ya akili.
Ifuko kuniangalia na matatizo ya akili. Kwa kuniangalia mimi na matatizo ya akili.
Kuvaa na ubongo ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mimi sikufahamu afu unaniambia habari za simu.
Sasa sikiliza, tusiongee sana.
Kivipi?
Simu yangu.
Simu gani?
Yaani simu ya shilingi 25,000 kweli unanidhulumu kweli? Mwanaume mzima unashindwa kutafuta pesa.
Simu shilingi ngapi?
Sijui.
Namiliki hii afu
Simu yangu, unamiliki simu gani?
Wewe utakuwa na matatizo ya akili wewe. Unaongea sana.
Wewe Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Nini wewe?
Sitaki kuharibiana simu, sio? Ninachotaka ni simu yangu. Sasa kuanzia hii sasa hivi ninapoongea. Mguu wako, mguu wangu. Twende hapo kanipe simu yako. Sitaki maelezo.
Simu sina na wewe sikufahamu. Kwanza mwingine hapo unanifananisha wewe.
Eti sasa sikiliza nikwambie. Isiyo maneno mengi. Mguu wako, mguu wangu. Tunaenda mpaka kwa mwenyekiti. Sasa utaona.
Una akili, unanitishia mwenyekiti mimi? Babangu mwenyewe mjumbe. Na nini?
Ah, naomba simu yako, Leo lazima kieleweke nakwambia.
Twende, babangu mwenyewe mtendaji.
Huwezi mwanaume mzima wewe unashindwa kununua simu ya aina.
Simu hii hapa, sina
Mimi siangalii simu yako, mimi naangalia simu yangu. Twende nakwambia. Hebu nipige. Nikwambiaje? Yaani leo mpaka kieleweke. Fanya mjanja. Sikufishi nakwambia.
Kama ni simu utalipwa kama
Talipwa nini? Mbona unanichekacheka kila siku?
Changanya nini?
Nafunga ofisi ili iliweje kwanza?
Dai.
Hata mjumbe ni mzuri. Hodi mjumbe.
Sasa haya ndio kuja kuniua kabisa. Nini tena? Hebu sogeni kwanza. Ah, nini tena mama?
Mjumbe sikia.
Ah, ngoja kwanza. Ongea hapa na choga yako, unatakiwa ujue kabisa uko serikalini. Hapo uko serikalini. Sawa? Punguza tepa, ongea taratibu nikuelewe tujue tunafanyaje. Tatizo nini mama?
Mjumbe huyu hapa huyu.
Au usilie sasa. Sasa ukilia nani atatua tatizo lako? Nenda taratibu, eleza tatizo. Tatizo nini?
Mjumbe ukanidhulumu simu yangu. Leo wiki ya 4 mwezi sasa. Nimeenda kwenye ofisi yake kafunga na kutana naye njiani afa anaanza kuniletea mambo ya ajabu ajabu, ananipanikia mimi kwa sababu gani? Mimi nataka simu yangu.
Kwa hiyo huyu fundi simu?
Ndio.
Umempa simu?
Ndio.
Atengeneze simu, yeye katengeneza kala.
Hajatengeneza, yani hata sijui katengeneza au hajatengeneza sijui.
Wewe lakini wewe katika kumbukumbu yako umempa simu.
Nilimpa simu.
Na mtu wenyewe ndo huyu huyu.
Ndio huyu.
Asante. Baba, tatizo nini?
Pokea phone. This girl is talking rubbish about me. Eh? Is come me, is talking rubbish. What kind of this word? What kind? Eh?
Yes.
I'm good boy. I'm good man. I'm good people. So this girl is talking rubbish.
Yes, Yes.
eh? Stupid.
Oh.
About this phone.
No, no.
About this phone. Eh? Uncle. Uncle.
Yeah.
Look me, look me. This girl is talking about this phone.
Okay, okay.
Stupid girl.
Okay.
Why?
Okay.
Kaka, mimi nakusikiliza wewe.
Young man.
Stupid girl. Stupid.
Go.
Kwa sasa mjumbe.
Bye bye.
Vipi kuhusu haki yangu?
Wewe una matatizo bwana.